Yeah, bwana mambo vipi? Shwari. Leo bwana mjengoni tumekuja na product mpya kabisa za Queen Kazara. Bwana Queen Kazara bwana ni wauzaji wa product za nywele zinazohusika na nywele za kibinadamu. So wametuletea dawa bwana. Kuna dawa hii hapa hii inaitwa Queen Kazara Regular. Bwana, Regular ni dawa ambayo unaitumia kwenye nywele ambayo ni laini. Nafikiri mnaotumia dawa mnanielewa ninachokiongea hapa. Kwa hiyo hii ni regular ambayo unatumia kwenye nywele laini, ila kuna super ambayo ni inatumika kwenye nywele ngumu, si ndio bwana eh? Kuna product nyingine kama hii hapa. Hii hapa inaitwa Queen Kazara Treatment Mask. Faida yake ya kwanza, kurejesha nywele dhaifu na zilizoharibika, ya kwanza hiyo. Faida yake ya pili, kufanya nywele kuwa na afya na nguvu. Faida ya tatu, kulainisha nywele. Faida ya nne, kulinda nywele dhidi ya kukatika katika. Pia kuna bidhaa nyingine kama hii hapa inaitwa Leave-in Conditioner. Hii hapa bwana. Hii hapa kutoka Queen Kazara nayo. Hii bwana faida zake zipo kuu nne. Faida ya kwanza, kuzuia nywele kuvunjika. Mbili, kupunguza ncha zinazokatika katika, si ndio bwana? Tatu, kulainisha na kuongeza unyevu kwenye nywele. Nne, kusaidia nywele ziwe na nguvu na afya kwa muda mrefu zaidi. Pia bwana Queen Kazara ametuletea hii hapa hivi. Bwana, hii inaitwa Oil Moisture Lotion. Bwana hii bwana nataka nikugie faida zake kuu hizo mbili tu. Kwanza, hutia au huongeza mwangaza kwenye nywele yako. Pili, husaidia usukaji wa mitindo. Wale mnaosuka suka mitindo ya nywele wale, hii ni nzuri sana kwenu. Inatia nywele zinakuwa ni kusuka inakuwa ni laini, njia zinakuwa zinajitengeneza mwenyewe, unakuwa zinaonekana. Kwa hiyo ukitumia hii oil moisture lotion ya Queen Kazara ni kiboko kabisa ya nywele yako. Pia bwana kuna hii hapa inaitwa Rosemary Mint Conditioner. Faida zake hii bwana zipo kuu nne. Ya kwanza, hurekebisha matatizo mengi ya nywele. Mbili, hulainisha unywele mmoja mmoja, yani nywele moja baada ya nyingine inalainisha. Tatu, huondoa seli zilizokufa kwenye ngozi yako ya kichwa. Sawa bwana eh? Nne, huimarisha nywele kuanzia kwenye mzizi mpaka inapofika mwisho. Bwana, itumia hii hapa hii Queen Kazara inaitwa Rosemary Mint Conditioner. Pia bwana kuna hii hapa bwana, hii inaitwa ni cream shampoo kutoka Queen Kazara. Hii ina flavor ya coconut, yani inamaanisha kwamba ina flavor ya nazi. Bwana, faida zake zipo tano. Bwana, faida ya kwanza hii hapa, kulainisha kwa kina nywele. Pili, kulainisha ngozi ya kichwa na nywele. Tatu, huimarisha mizizi ya nywele. Nafikiri mnanielewa nikisema mizizi ya nywele, maoteo ya nywele yani. Nne, hupunguza kuvunjika kwa nywele. Alafu faida kubwa ya tano ambayo ni ya umuhimu kabisa bwana, hii haina kemikali yoyote ambayo ni kali. Sawa? Haina makemiko makali bwana. Hivi ni vitu asilia, vinatoka shamba, vitu asilia kabisa, havina chemical. Kwa hiyo naomba nieleweke bwana, inaitwa cream shampoo kutoka Queen Kazara. Na mwisho kabisa kuna hii hapa. Hii ni spray kutoka Queen Kazara. Bwana, spray hii ina faida kubwa nyingi, lakini mimi naomba kutajia hizi tatu tu. Moja, kutoa mng'ao wa asili kwenye nywele. Faida nyingine ya pili, inafaa kwenye nywele za aina zote. Sio kwamba umeweka dawa tu, sijui umetumia hii Queen Kazara dawa, sijui umefanya nini. Hapana, hata kama hujatumia dawa unaweza kutumia hii hapa spray. Faida nyingine ya tatu nataka nikugee, hairuhusu nywele kusambaratika. Product zote nilizokutajia kutoka Queen Kazara, hakuna product hata moja inayotumia nini machemical. Product zote zinazotoka Queen Kazara ni mitishamba ya kwetu, yaani ni vitu vya asili vimetoka shambani, sio kwamba ni product zimechanganywa machemical, sijui imetiwa nini, sijui imetiwa nini. No, aisee, acheni kutumia ma product ambayo ni ya ajabu jamani.
Mjengoni tunapokea sana nywele nyingi zimekufa. Baada ya siku mbili tatu ukimshamshawishi mteja akatumia Queen Kazara anakuja na kuletea matokeo. Soon tu tutaanza kuwaposti ambao wanatoa ushuhuda. Tutawaletea soon, tutaanza kuwaposti. Lakini bwana, karibuni sana Cutting Master kuja kuchukua product zetu za Queen Kazara hizi hapa. Hakika ukiitumia hii matokeo utayapata, naamini utayapenda.